Hello, I'm Daniel from Rongai. I'm here at Perfect Match to look for my soulmate, one that we can start life with. I'm a teacher of Swahili, and at the same time I'm a painter. I'm looking for a girl, I mean a lady who is 26 years and below. This lady should be a God-fearing one, so determined, and I hope that I'll find her here today.
Hello, I'm Shiko, 19 years old, a student, currently staying in Utawala, Nairobi. I came here in Perfect Match to look for my soulmate, my perfect match. And my perfect match should be cute, God-fearing, should be educated, mature enough, and furthermore, should be having a sense of speech. And I hope I'll meet him today.
Hello, mi naitwa Mary kutoka Kawangware 56. I'm a business lady, 28 years old. Nimekuja Perfect Match kutafuta jamaa ambaye ako medium in size, awe na muscles kiasi, lakini sipendi jamaa wa kushout. Napenda jamaa mwenye ako humble. And I think nitapata mtu kama huyo.
Hi, naitwa Sinivia, natoka Kiambu. Mi ni business lady, again I'm a singer, I'm a dancer. Okay, nimekuja huku kutafuta my perfect match. Nataka boy mwenye si mtall, si short, si brown vile. Okay, na hope nitampata huku.
Hi, I'm Shiro, a 22-year-old from Thika. I'm a teacher by profession, I'm a dancer and an actress, and I'm here looking for my perfect match. He should be tall, especially taller than me. He should be mature enough and should be fun too. And na hope nitampata huku leo.
Okay, I'm Daniel. You?
I'm Magishko.
Okay.
Yes.
Why are you here?
Okay, I'm here to look for my perfect match, my soulmate. Yes.
Okay. Soulmate.
Yes, soulmate.
Okay. So who is your soulmate? As in, can you describe?
Okay, the person I'm looking for is a guy who should be God-fearing for once. Secondly, he should be cute, definitely. And thirdly, should be educated, mature enough, and someone who is presentable. Yes, very simple.
Okay. Oh.
Yes.
When you talk about educated, to what level? Even a class 3 kid is educated to some level.
Okay, not really. When I talk of educated, at least anafaa kuwa amefika mahali kama college. Akiwa college, you can negotiate. But si form 4 ama class 8 is a no. But college, you can negotiate.
Negotiate.
Yes.
Okay. So what about the, what are some of the, what makes you unique? Why do you think maybe you are unique in such a,
Okay, I don't think I'm unique, but I know I'm unique in a way.
okay.
Ya kwanza, I got personalities that don't rhyme those of others. Yes, and that makes me unique. I stand out, yes.
Okay.
Yes.
Okay, that's what I'm asking. I just want to know if Shiko will be my perfect match today. What will I stand by and maybe to protect and talk about Shiko? If somebody asks me now, why did you choose her? There's something in you that makes you unique among your friends.
Yes, definitely. First of all, I'm courageous, as you can see. Secondly, I have sense of speech. If you present me to your friends, you won't be ashamed, be like, Ai, huyu hata hawezi ongea mbele ya marafiki zangu. But for me, yeah, I know I stand. So you have something, I'm courageous. I'm definitely I'm beautiful.
Mm-hmm.
And the sense of speech, it matters. And that makes me unique from my friends.
Mm-hmm.
Yes. And I think that's enough to say that's why I chose her, right?
Okay. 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 So to me, educated, you said so, eh?
Yes.
I'm a university graduate, Swahili teacher.
Yes.
Maybe you do want us to speak Swahili or you are okay with English?
Okay. We can do, but first of all, make me feel comfortable. At least niweze kukula hadi.
Okay, you're free to do that.
Okay, tell me in an official way.
Welcome.
Okay, thank you.
Yeah. So let's say you stand out to be my perfect match today.
Yes.
Then, of course, after that, maybe you can start dating. So how long do you think, or do you want to take in the courtship period before you get married?
It depends. I can't say ati now simply because umenichagua kuwa perfect match wako, it will be a sure bet ati, it will be.
On? Mm-hmm.
No. If you chose me, I'll see. With time, I'll be able to tell. Hii ndo nilikuwa nataka kwa mwanaume, but for now, just we try out nikistand kuwa perfect match wako, fine and good, but we won't start dating immediately. So tutajipea time. I get to know you better. We go for more dates. I get to know you better, know your background, nikujue poa, ndo niseme now we dating. That's why I told you it took me an year before we started dating with the guy I was having back then. So it will take time.
Okay.
Yes.
Okay. That's good. So are you doing any course?
Currently, I'm in Kibit, handling quantity survey, yeah, or financial engineering in construction industry.
Mm-hmm.
Yes.
Okay. So you're yet to finish.
I just joined the other day, so I got 3 more years to go.
Oh. Oh.
Yeah.
3 more years to go.
3 more years to go.
Mm-hmm. Do you live alone?
Yes. Not really.
Mm.
I live with my parents, but they are in Naivasha, I'm in Nairobi.
Oh.
So when in Nairobi, I reside at my sister's place. But yes, because of school.
Oh. Okay. That's good. Okay. I think you are on the right track. Huh?
Yes, definitely.
Okay. Is there anything you are proud of in your life that this any achievement you have made?
Yes.
Uh-huh.
Okay, the first achievement is like, okay, a bit nasty, but being a virgin at this point, I'm proud of myself. I think, yeah, protected my dignity so I can stand out.
Okay.
Yes.
Oh, so that's the achievement.
Yes, achievement plus. Okay, yeah, that's the, hiyo ndo kitu yenye ina stand out saizi.
Okay. What do you like doing at your free time?
At my free time, I love skating.
Okay.
I love cycling.
So you know how to skate?
Okay, I'm learning. I'm a learner, so I'm still learning.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
Also.
Plus, I love cycling.
Mm.
Yes, it's all, yes, those two.
Ah, that's good.
Okay, before you continue, what are you looking for?
Mm-hmm. Come now.
Like your perfect match, anafaa kuwa nini? What are you looking for?
Okay. First of all, God fearing. I hope you are one.
Yes, I am.
Okay.
I have.
Can you tell me any verse that you know?
Definitely Psalms 34 verse 14, and it says, utaenda ujisomee. You know.
Okay.
Yes.
Okay. So I've said God fearing, and then this girl must also be determined in nature. See, this somebody I want to live with, I want to start life with. So without determination in life, there's nothing you can achieve. Because everything is achieved through being determined and focused.
It doesn't matter the challenges you face on the way, but as long as both of you can join hands and put that effort together, you're good to go.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, I heard you. And how long have you been single? Ama umekuwa married? Were you single? Explain.
Yeah, I've been single since 2017.
2017, I was in Form 3. Okay, how old are you?
28.
28. That's too much anyway. But I think you're mature enough to be called a man. Thank you. So you've been single from 2017. We are in 2020.
Yeah.
What made you single? Like, what happened?
Okay, I can say the girl that I was dating wanted to be married at that age. And you see, I've raised myself from the streets to that university level.
Oh,
So you see, I could not manage at that point. So I had to leave it further my studies. By there, I studied at Mount Kenya. Yeah.
which course?
Education.
Oh, education. Okay, fine. That's awesome.
I'm also an examiner. I set exams.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
We ni mwalimu, high school, primary, lecturer.
Okay, right now, bado nafunza primary.
Mm-hmm. Oh, mm-hmm.
Yeah. But I've trained, I've applied. I don't know if I'll be posted or something like that. But I trained to be an high school teacher, Kiswahili history.
Oh, that's awesome.
Yeah.
And if I may ask, tribe if you don't mind.
Tribe.
Yes.
I'm an half caste. Luo, Luhya.
Oh, Luo, Luhya.
Yeah.
Okay, that's awesome. I'm a Kikuyu by blood. Hakuna mix ya anything. I'm a Kikuyu.
Yeah.
And what if, okay, I be your perfect match, alafu to end up poor, will you introduce me to your parents? Ama utasema no, you are a Kikuyu, I'm a Luo, you know?
My friend, this is a program running on a TV, so automatically I'm showing it to everybody. So it doesn't matter who. You see, I said determination.
Mm-hmm.
When you are determined, you want to do something, you go for it.
Mm-hmm.
So you see, the ones you are saying I'll introduce you, I'm introducing you to them. I'm not giving them an option to choose.
Mm-hmm.
It's not an option. I'm introducing you to them. So they have to go with what I want because it's me who wants to marry, not them.
Wow.
Yeah.
Like nini unasema in your 28? I think tunaanzaga kupangia life at 25. Unasema kama mimi by then nataka by the time nafika 25. I told you I'm an actress. So I want by the time nafika 25 niko na zile goals and I have the main goal.
Yeah.
So you are at 28. Maybe ukifikisha 30, nini yo kenye umeset enye like you working towards it. Lazima ni achieve by 30.
Okay. As I said,
Mm-hmm.
as I attain maybe by 30,
Mm-hmm.
I'm so determined that there's something I wanted to achieve. I've applied for masters in Swahili Fasihi.
Oh,
That's
eish. Si tuongee Kiswahili sasa.
hamna neno.
Okay, continue.
Kwa hivyo tuendelee na Kiswahili. Mambo ya ukabila sidhani kama ni shida kwangu vile umesema. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe.
Mm-hmm.
Kwa hivyo haitajalisha kwamba baba ama mama, watu wa kwenu, ukoo na kina nini, ni wewe uamue. Ukishaamua huyu hata awe Mjaluo awe, mambo ya uhusiano ni roho. Je, tunapatana?
Mm-hmm.
Ikiwa tunapatana, ukabila haupo. Kwa hivyo,
It's okay, nimekusikia, you're a nice person, at least kuna vile, and I hope I hope tutaenda the next step. Yes, it was pleasure meeting you.
thank you.
Nimefurahia.
Also, I think I must admit that you are beautiful, wewe ni mrembo.
Oh, thank you.
Karibu sana. Kuna chakula hapa, naweza kula tukiongea. Mimi naitwa Daniel.
Natoka Rongai. Wewe je?
Mimi naitwa Mary toka Ongwaro.
Ongwaro. Ongwaro ni ufupisho wa Kawangware.
Yeah.
Mbona uko hapa?
Niko hapa kutafuta my perfect match. Yeah.
Asa ni mtu anafaa kuwa na tabia zipi?
Okay, sipendi mtu wa kelele. Nataka mtu ambaye ako medium in size, si mrefu, si mfupi. Mtu ambaye ako na muscles, mtu ambaye amenishinda miaka.
Muscle.
Sitaki mtu ambaye tunatoshana na yeye age ama ananishinda miaka. 'Cause nikipata mwenye tunashindana namshinda kwa miaka, in future tutakuja kusumbuana. Na hiyo sitaki.
Oh.
Nataka jamaa mwenye amekomaa akili. Yeah.
Kukomaa akili.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana nawe, mtu ambaye amekomaa kiakili ni yule ambaye kuna umri mkubwa kukuzidi.
No, inaweza kuwa, okay, mi nimesema sitaki mtu ambaye nimemshinda miaka, but unaweza pata mtu mwenye amekushinda miaka lakini ako na akili. Ana reason kama mtu mzima. Napenda mtu kaa huyo. Yeah.
So umesema unaitwa Mary.
Naitwa Mary. Yeah.
So Mary ni nani?
Mary,
Hebu jieleze as in, wewe ni nani? As in.
okay, mimi mi ni Mary, Mary Atieno. I'm a business lady. Yeah.
Okay. Which business?
And nachoma tu mahindi tu hapo Ngwaro.
Oh.
Yeah. So sitaki mtu ambaye ati sijui graduate, 'cause siko huko, sijafikia huko. Na sitaki tusumbuane in life ati oh, mara sijasoma, we sio class yangu. Nataka tu mtu ambaye ako simple, very simple.
Umesema unataka mtu mwenye atakuelewa.
Yeah.
Aha.
Jinsi nilivyo.
Na wewe utamuelewa jinsi alivyo.
Yeah.
Sasa tuseme, okay, mwanaume mwenye unatafuta, unaangalia historia yake, background, ama ni nini hasa? Kukuelewa tu.
Mtu ambaye atani understand na ikuwe hivyo forever. Si ati mtu ambaye maybe anaweza kuwa mtu wa graduate, anipende jinsi nilivyo, lakini kufika pale mbele tutasumbuana, maybe aanze kunisumbua. Yeah. But nataka tu mtu ambaye ameamua na life yake yote.
Lakini natumai ndiposa mtu afike kiwango hiki kuja mahali kama hapa, sidhani mwenye akili razini hawezi kuja hapa kufanya mzaha. Kwa hivyo unavyoniona niko hapa kutafuta mchumba, mchumba wa ndoa, si wa raha kisha tuachane. Kwa hivyo ukiona mtu amefika hapa, najua kuna wengine wanaweza kuja hapa kufanya mzaha ama kujivinjari tu kwa sababu ya kuonekana televisheni na kadhalika. Lakini mimi niko hapa kutafuta mke wa kuoa. Lakini sasa tatizo ni umesema wewe una umri wa miaka 28, mimi vile vile niko pale pale. Kwa hivyo tuko kiwango kimoja kiumri. Kwa hivyo kwako hilo lawezekana?
Nilisema sitaki mtu ambaye tunatoshana naye miaka.
Na
Nataka mtu ambaye amenizidi. At least akuwe 30, 35 hapo.
kama 35.
'Cause ni kama tunatoshana na wewe. Akili ni kama inatoshana.
Kuoa si kuoa tu kwa sababu sasa kuoa kumekuja. Ni mila na desturi, watu wanatakana waoe. Hapana. Unaoa, huyu mwenye unaoa, mtaishi wapi, mtakula nini? Unajua? Unajua pia ukioa familia inapanuka. Kwa hivyo lazima uwe pia na majukumu ya kushughulikia. Kwa hivyo utashughulikia vipi? Iwapo ulilenga kuoa tu lakini akili ama mfukoni huna chochote. Kwa hivyo si kuoa tu, nimechukua muda wangu angalau wakati kama huu nina hakika nitashughulikia familia yangu.
Lakini ndio ujue ukuwe na uhakika kama mwanamke anaweza ishi kwa ndoa. Sidhani kama ni kitu yenye ati unafaa utafute kwanza, ati uweke stock, I mean utengeneze nini kwanza, ati ndio uoe. Utajuaje kama huyu mwanamke ataishi after mali yako?
Si mali. Unajua chenye ningependa kukueleza ni kwamba kuoa ndio inalingana. Lazima mtu akuelewe jinsi ulivyo na kadhalika, lakini pia mtakula kuelewana. Kwa hivyo lazima pia kuwe kama mwanaume huwe umejiandaa. Kwa hivyo siwezi kuchukua no, kwa sababu tu utakuja na tutaanzia mahali fulani. Si hivyo, haifanywi hivyo. Mimi kivyangu naona haifai. Lazima ndio tutaanzia pahali pengine, lakini lazima unipate sehemu fulani ili tuunganishe nguvu zetu tuendelee.
People are different.
Yeah.
'Cause mimi kwa life yangu nataka mtu ambaye tunaanza naye from A.
Okay.
Kulingana na mimi. At least mkianza chini, Mungu awainue mkiwa pamoja. Hapo unajua mko na uhakika kama hii life itafika somewhere.
Yeah.
Lakini ukipata niko nayo ama nikipate ukiwa nayo, unajua mtaanza kuzozana hapo.
Ngoja nikuulize. Umesema unafanya biashara, sivyo? Sasa hivi mbona hukungoja usifanye biashara yoyote, ungoje hadi vile utapata mwanaume ndio uanzie maisha pale? Lazima kuna kitu unafanya katika maisha yako, utapatwa pale ukifanya.
Yeah.
Nawe hii hali ya kuolewa uko na miaka 28, mbona hujaingia katika ndoa?
Okay, ni kitu yenye haijawahi kuwa kwa mind yangu. Okay, I normally naombanga nazidi nikiomba, nikiambia Mungu nisiai angukia mchumba ambaye sio wangu. Sitaki mbavu ambaye si yangu. 'Cause mbeleni tutakuja kusumbuana na yeye.
Tule.
So bado naendeleanga tu ile kupray. Unaona? Na ninaambia Mungu ajaribu tu nisiai angukia kwa mbavu ambaye sifai. 'Cause hata niishi na yeye miaka 10 ama 20, kama si wangu hatutaishi. And that's why bado nimechukua tu muda. Hata kama nitafika 35 years, bado sina haraka.
Alafu labda Mary, hebu nieleze ni kitu kipi umewahi kwa maisha ukahisi kana kwamba umefaulu, kitu kikubwa sana ambacho labda kilikupea changamoto lakini baadaye ukaibuka mshindi.
Okay, kulingana zenye naona nje. Kulingana ndoa ambao zenye naona nje. Mtu anastukia, yani umekutana na mtu amekubalia na hiyo ndoa inaanza hivyo. After a few years hivi unasikia hiyo ndoa imevunjika. Ukifuatilia unasikia au mara ye kuharakishana hivyo. Yeah. So sitaki mambo ya kuharakishana kabisa. Ati maybe saa hii ama unikubali, nikupendeze, unipendeze na nikukubalie hivyo tuchukuane tuanze maisha. Hujanisoma vizuri, sijakusoma. Pale mbele tutapitia changamoto mingi.
Labda sijui kama umeelewa swali langu. Nimesema ni kitu kipi ambacho unajivunia wewe kama Mary, kitu kipi umewahi katika maisha yako ukajivunia? Nitakupa mfano. Mimi najivunia kutoka kule mitaani. Unajua wale watoto wanaitwa chokora. Mimi najivunia nilitoka kule hadi penye niko. Kwa hivyo wewe, hebu nipe mfano, ni kitu kipi umefanya katika maisha yako unaweza simama mbele ya watu na useme yenyewe, mimi kama Mary nimewahi fanya hiki na hiki na najivunia.
Okay. Shika hapo.
Hapo kuna tatizo. Sawa sawa, hamna neno. Kwa hivyo nimeshukuru kupatana nawe. Natumai tutazidi kuongea hapo baadaye.
Okay, thanks.
Welcome. Feel free. Unaweza kula tukiongea, sivyo?
Okay, asante.
Tumie lugha gani? Kiswahili?
Tumia Kiswahili.
Ah, uko sawa hapo.
Ah. Mm.
Sawa. Mi naitwa Daniel. Nimekuja hapa kutafuta perfect match. Na wewe je?
Okay, mi naitwa Silivia.
Mhm.
Pia nimekam hapa kutafuta perfect match.
Naitwa Sylvia.
Sinivia.
Cynthia.
Sinivia.
Sylvia.
Yes.
Ah, so nice name, eh?
Okay, thank you.
Okay. So perfect match wako ni nani? As in, anatakana awe aje? Unatafuta boyfriend, unatafuta mwanaume, unatafuta nani hasa?
Okay, mi nataka husband, sitaki boyfriend.
Okay.
Yes.
Mhm.
Mm.
Tuko pamoja hapo. Mm.
Mm.
Hata mimi sitafuti girlfriend. Eh, natafuta mtu wa kuoa.
Okay.
Mhm. Sa huyu mtu unatafuta anafaa awe na mienendo zipi? Ama maumbo yake, maumbile na kadhalika.
Okay, first mi nataka boy mwenye ni God fearing, akue lovable.
Mhm.
But again, sitaki boy mtall, sitaki boy mshort.
Okay.
Again, sitaki boy mwenye ni shy.
Mhm.
At least akue mtalkative.
Talkative.
Yes.
Okay.
Yeah.
Aha.
I think ni hivo.
Hivyo tu. So talkative. Hapo kidogo. Anyway, naweza jaribu hivyo. Aha.
Mm.
So talking about tall, short, niko wapi ukiniangalia?
Okay, akue hapo medium, uko medium.
Sasa ni mimi. Sasa hebu angalia.
Mm-hmm. Yeah.
Mhm.
Ah.
Niko sawa?
'Cause we si mtall, si mshort.
Mhm. Yeah.
Mm.
Wow. Sawa sawa. So, huu unafanya nini ama as in we ni nani?
Okay, mi ni business lady.
Mhm.
Okay, nimejifungulia biashara yangu.
Yeah.
Again, mi nakuanga dancer.
Karibu.
Okay, asante.
Aha.
Mi nakuanga dancer.
Answer.
Kudance.
Aha. Nyimbo zipi?
Yani.
Ah.
Mm.
So unaweza cheza reggae, unaweza cheza
Yeah, dancing.
za church.
Zote.
So we ni dancer as in any song, hata rumba.
Yeah.
Oh.
Mm.
Mhm.
Ni hivo.
Business, unafanya biashara kama gani?
Okay, ya kuuza manguo.
Oh.
Hadi nauzanga online.
Mm.
Yeah.
Online uko na website yako?
Okay, mi naitwanga, okay, online najiita Sinivia Toto la Kisii.
Mhm.
About hiyo ya kudance niko YouTube. Najiita Sinivia Bosibori.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Mm.
So unauza nguo watu wapi? Watoto, kina mama.
No. Za madem. Tu like ni za madem.
Mhm.
Mm.
So ni nini unapenda sana kwa mwanaume?
Kupenda sana kwa mwanaume.
Mm. Ni kitu kipi ukiangalia hivyo unasema basi hicho kimenifurahisha?
Handsome, kukuwa handsome.
Mhm.
Eh.
Handsome. Niko hapo.
Eh, hauko mbali sio.
Oh, lakini niko mbali nayo kidogo.
Mm, si sana.
Oh, si sana.
Mm.
Oh, umesoma hadi wapi?
Okay, college.
College.
Yeah.
Umefanya nini, course gani?
Tourism and hospitality.
Oh, so unajua kupika?
Yeah. Of course.
As in unaweza nifunza?
Mm.
Okay.
Yeah.
Kwa maana mimi sijui.
Nitakufunza.
Mm.
At least, okay, unajua watu kuanga na dreams, ndio?
Mhm. Yeah.
Lazima, okay, before uolewe, lazima hiyo dream yako, uconcentrate nayo kwanza.
Mm. Okay, tukule. Aha.
Mm.
So dream yako ni kufanya biashara.
Mm.
Okay. Sasa ulifanya hospitality lakini biashara unafanya ni kuuza nguo. So hiyo kozi ilikusaidia aje?
Okay, tunasema unaweza fanya hiyo course lakini unaweza kosa kupata hiyo job.
Yeah.
Before utafute hiyo job, lazima utafute kitu ya kushikilia.
Kuna kitu unafanya. Ah, sawa sawa. Aha, labda nimeongea sana. Labda unaweza, kuna chochote unataka kujua kunihusu?
By the way, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu, vile vile ni fundi wa rangi, naweza paka rangi. Mimi ni mtahini, namaanisha examiner, nachapisha mitihani. Yeah.
Okay.
Kitu kingine?
Unaishi wapi?
Rongai.
Rongai? Okay. Ni sawa.
Hivyo, uko sawa?
Yeah.
Haya, okay. So, ni kitu kipi umewahi fanya kwa maisha, ukasikia watu wamekukashifu? Yaani, kuna kitu umewahi fanya kwa maisha watu wakakataa, wakapingana nawe, labda. Aha.
Like hiyo ya kudance. Time nilianzanga watu wasema no.
Oh. Sasa, huwa na dance wapi? Do you go to church?
Yeah.
Which church?
Mimi naendanga Deliverance.
Okay.
Yeah.
So, huwa na dance church, club?
A club no.
Aha. Lakini si wewe ni dancer?
Lakini kwa club sijawahi.
Aha, so umewahi dance wapi?
Church, shule.
Aha. Aha.
Yeah, like, lazim pia events place.
Aha. So kitu events hivi unaweza dance hapo uchekeshe watu ama?
Sana.
Okay. So ulisema unataka mwanaume talkative.
Eh,
He, talkative.
juu okay, mi sitaki mwanaume mpole.
Ah. Unataka mwanaume rough.
Eh? Mm.
Rough. Hebu eleza rough aje?
Okay. Mwenye at least anaongea na mwenye anikalii by the way.
But umesema unataka mwanaume rough. Rough inamaanisha atakukalia.
Hata kama atanikalia, asinikalie sana.
Lakini akukalie.
Ina depend.
Mm.
Mm.
Okay. Sawa. Kitu gani kikifanyika unahisi vibaya? Yaani ama ni kitu gani huwa unaomba kisiwahi fanyika kwa maisha yako? Kando na kifo.
Guy, ma disappointment sitaki. Yeah.
Disappointment kwa mfano, nimekuahidi chakula kisha nakuletea chakula labda nimetia chumvi nyingi ama
Eh, hata hiyo.
kwa hivyo hiyo inaweza kufanya
Ama mtu akwambie tukutane place fulani na asimake. We uende na akose kukam.
Okay.
Mm?
So hiyo itakumaliza.
Kabisa.
Okay, tukule.
Okay, asante nitakula. Mm.
Okay. Sawa. Kitu kingine ungependa kujua kunihusu?
No, niko sawa.
Niko sawa?
Mm.
Okay. So unapenda kazi yangu?
Okay. Mhm. Sahi unafikiria nini?
Eh?
Unafikiria nini?
Fikiria nini as in?
Okay, tuseme like tuko wawili mimi na wewe ni date, si ndio? Unafikiria nini sahi? Kunihusu ama nini vitu hizo?
Kukufikiria as in
Unafikiria nini? Eh?
Wakati kama huu.
Mm.
Ah, katika akili yangu kuna ile taswira najijenga ya kwamba waweza kuwa yule ambaye natafuta. Kuna ile taswira najijenga polepole.
Oh, kweli? Okay.
Kwa sasa naweza sema hiyo. Nikikwambia wakati huu ati nimekupenda nitakuwa nakudanganya. Kwa maana mapenzi ni kama unajenga nyumba.
Kabisa.
Huwezi anzia kwenye paa ukiteremka chini. Kwa hivyo nikikwambia wakati huu ati ni tumekutana, nimekuona vile unaongea kisha ati nimekupenda, hapo nitakuwa nakudanganya. Kwa hivyo tunaweza anzia pale chini tukipanda, iwapo itakuwa bora. Sivyo? Haya. Nimeshukuru. Ndio jambo la mwisho.
No.
Haya. Nimeshukuru sana kwa kuja kwako. Huwa wanasema mtu hakatai mwito anakataa itiwalo, sivyo? Kwa hivyo nakushukuru kukuja.
Mm.
Kwa hivyo tutaona vile itakuwa.
Haya, Asante, nimeshukuru pia.
Karibu. Karibu.
Thank you.
Yeah, feel at home.
And thank you so much.
Okay. I'm Daniel from Rongai.
I'm Shiro from Thika.
Shiro.
Yeah.
Okay.
Shiro is a short form for Wanjiru, so yeah.
Oh, okay. That's good. Uh-huh. Why are you here?
I'm here to get my perfect match.
Okay.
Yeah.
And if I may ask, who is your perfect match?
Mm-hmm.
Maybe you can just describe.
Mm-hmm. Personally, I want a guy who's mature enough, you know? A guy who's got a vibe. Mtu tunaelewana na yeye, una get. Yeah, and a God-fearing guy. That's all. Sitaki vitu mob.
Hmm.
Mm-hmm.
Okay. So God fearing, December vibes, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Then mature. So according to you, is you are mature?
Mm-hmm.
How do you detect that somebody is mature?
About maturity, italingana na vile anaongea, na get vile anajibehave.
Okay. Mm-hmm.
There's a difference between a guy who's mature and a young boy.
Mm-hmm.
Una get watu kwa wafanya vitu the same way.
Mm-hmm.
Yeah.
So as Shiro, personally, do you feel like you are ready for a marriage anytime? Do you feel like you are?
Yes, I am.
You are, eh?
Mm-hmm.
Ah, okay. What makes you think so?
Because I think that I'm ready, I can be responsible enough.
Okay.
Mm.
Talking about responsibility.
Mm-hmm.
But sorry, karibu food. Sorry, sorry.
Thank you.
Maneno yamekuwa mengi. So, talking about responsibility, what have you done?
Mm-hmm.
Maybe you can give me an example of what you have done that shows that now Shiro is somehow ready to be responsible of, or Shiro is responsible.
Mm-hmm. I can raise a family because I've raised children before and not really mine.
Mm-hmm. Oh, yours. Uh-huh.
My relatives, like my younger cousins and all.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, I've raised children, so I think I can be able to raise children. And another thing is that I'm a teacher by profession.
Oh, okay.
Mm-hmm.
Which level?
Mm.
Which level?
I'm a high school teacher.
Combination?
Kiswahili CRE.
Oh, wow.
Mm-hmm.
I'm Kiswahili history.
Oh, wow. Then that makes the both of us, I think.
University attended where?
Moi.
Oh, Moi.
Mm-hmm.
Oh, I attended MKU. You know MKU?
Yeah, Thika campus.
Yeah.
I know the school.
Okay.
So can I ask you a question? How old are you?
Yeah, go ahead. 28.
Okay.
Yeah.
And why are you single? What happened in your previous relationship?
Okay. Like I said, I want somebody I can marry. So my relationship I broke up in back in 2017.
Mm-hmm.
When the girl was ready to be married, she had that urge to be married, but see, I was still in school. And being that I was depending on my own income to educate myself, I could not carry that burden. Eh? Yeah, so I decided to let it go. Yeah, so that's the main reason why.
And what are you looking for in a woman?
Very simple. Determination is what I'm looking for.
Mm-hmm.
A woman who is determined to take risk.
Mm-hmm.
That's yeah. So are you ready to? Have you ever taken any risk in your life?
By risk, you mean?
As in terms of development, have you taken any risk that you can be proud of, or maybe that led to a certain achievement? Maybe after facing a series of challenges, then you at the end of the day you emerged the winner.
There are a lot of risks.
Mm-hmm.
So it depends on what you mean, like in what way.
Okay, I'm just saying, okay, maybe I can reframe the question.
Mm-hmm.
This is what I mean. Is there any situation that you have undergone in your life that if you sit somewhere you can say, by the way, that was a struggle, but I emerged the winner?
Yeah, there are a lot of situations.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
Okay. Oh, that's good.
I don't want to talk about them right now.
Okay.
Mm-hmm.
That's nice. Yeah, so I'm just looking for a determined lady who is ready to combine her effort and mine, come together and then move forward.
Okay, okay.
Yeah.
And how about you?
Yeah.
Have you undergone any challenges or have you taken any risks?
Yeah. So many of them.
Mm-hmm, which ones?
As I said, I have educated myself through a series of struggle. I came from the street of Kisumu. So from the street boy to a high school teacher, you can see the struggle. So it was not an easy thing to do. It needed total concentration and determination, and most important, depending on God. Yeah, so I think that is the achievement I can say. If I look back and see whom I was 10 years ago, I can tell you that, this I have achieved 1, 2, 3. Yeah,
Wow, proud of you.
thank you.
Yeah, that's a great challenge for you to have overcome it.
Yeah. So you have said it doesn't matter the time you take.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So how will you know that now this is ready, this relationship is ready now to go to another level of marriage?
As for me, ita depend na vile mahali sasa tutakuwa tumefikishana.
Mm-hmm.
'Cause inaweza fika point, maybe you've overcome a lot of challenges together, you've done a lot of things together, and I think that's when that you might be ready for marriage. Yeah.
Mm-hmm. Oh, so I am I getting you wrong? Or maybe let me ask.
Mm-hmm.
Do you mean that if you are in a relationship, then there for you to be ready for marriage, you must just go through challenges?
It doesn't have to be like that.
Mm-hmm.
Sio lazima mpitie challenges.
Okay.
But kuna vitu mnaweza kuwa mmefanya pamoja hadi unaona, yeah, like this is the man for me.
Okay. The mm-hmm, mm-hmm.
Unaona, like we should get married, it's time.
Okay.
Yeah.
And I'm 28, you're 22. Sivyo?
Mm-hmm.
Is that age difference comfortable to you?
That's not a bother to me.
Oh, okay.
Yeah. Like I said, I just want simplicity.
Mm-hmm.
Yeah. Sitafuti vitu mob sana kwa mwanaume.
So talking about simplicity, what is the simplest thing somebody can do that you recognize this as this person is simple?
It depends on how they take themselves. Vile anajibeba.
Mm-hmm.
Na get, hivyo ndo tu unajua this is a simple person.
Okay.
Mm.
Okay. Oh, that's good. So I think that one will take time before. So can you love at the first sight?
Yeah, it happens.
Mm-hmm. So according to your description and what you are expecting, maybe am I equal to that task or there's a...
Yes, for you, you're good.
Mhm.
I like you.
Oh, thank you. Okay. And being that you are a teacher, I think, are you an extrovert or an introvert?
An introvert.
Oh, introvert. Uh-huh. Do you know your blood group?
Yep.
Uh-huh.
AB positive way.
It's important to know. Yeah.
Why?
Okay. According to a certain research that was done,
Uh-huh.
the blood groups have some traits attached to them that can either make a relationship to be so perfect and others. I'll give you an example.
Blood group, let's say AA and maybe AB. You'll find most of the time AA, they are quarreling. So it's quarrelsome. So that's just a suggestion, that's just a research. It is not proved yet, but you know, when you're in school, you'll try and learn.
Yeah.
Yeah, you meet with those medicine students and they try and educate you in this. And you see, it's also important to know because of the, somebody can be sick, yeah, and you need blood donation. Yeah, so I'm O, rhesus positive.
So what's your blood group? Mm.
So I have a strong immunity.
I see.
Yeah, I have a very strong immunity. Yeah. So, what do you think?
About
Us, or let me ask in this way, what philosophically, what is running in your mind right now? As in, if you are given a chance to conclude right now, what is the best sentence you can conclude with?
I mhm. I think I'll just say that you're a great guy and I'd love to get to know you more.
Wow.
Yeah.
Okay. Okay. Thank you for that.
You're welcome.
Okay. So I also want to thank you for taking your time. It's not easy. Yeah, it's not easy to find a time like this to come here. So it's also a sacrifice that you have made.
Mm-hmm.
So be blessed for that.
Amen.
Thank you.
You're welcome.
Okay. I was in the four dates. Shiko was the first one, Mary, the second one, then Sylvia, and then the last one was Shiro. So I find these girls today, all of them were fine. They had the personalities required that can be needed by any man in this world. So Shiko, she's fine, she's so determined, but the age is the problem. And then also she seems to be more on the tribe. She seems to be more tribalistic. So talking about Kikuyus and so on. So to me, love is love. You should not bring in issues of tribe. So that one, I found it so awkward about her. So the tribe, I think we shall have problems as we go on. So I don't think maybe we can be friends, but not marriage partners.
Okay, the date was fine. The guy was cool too. Alikuwa na vibe, nilimlike. And I think he's too much introverted such that hatuwezi rhyme. Too bad, but I just hope there is a second chance for everyone.
I don't think if she can be my perfect match because we have the same age. And also the reasoning ability and answering of question is not that perfect. So she cannot be my perfect because she's not perfect on the other side of reasoning. So we cannot reason together. That means we cannot go anywhere. So I find her not perfect.
Okay, date yetu ilikuwa poa, lakini sijafaulu. Najua next time nitapata mwenye nilikuwa nataka. Kenye ilifanya hatujapatana vile, nimeona ni tuko age mate na yeye. So hiyo yenyewe siku like. Nilikuwa nataka at least mwenye amenishinda kiasi.
Sylvia is a good girl. It's a good lady. Strong personality. But again, I find some difficulties dealing with her because somehow shaky, somehow so slow. So I think she can make a good person, can be trained and become a nice person, maybe with time. But for today, I think she will not make it, maybe to the next level with me.
Okay, date ilikuwa poa. The guy ako handsome, lakini about talkative no. Si mtalkative sana vile nataka.
Shiro, I'm proud of her because she has a very strong personality, communicates so well, very strong, and I think for today, I'll choose her as my perfect match because we are in the same category of work also. So I think these frictions that occur between which job and which job, I think that one will not be there because we are in the same job category. So I take her to be my perfect match today.
My date was good, it was great. The guy was fine. He seems like he's the type of a guy who's very hardworking and he's determined, and I think that he might be my perfect guy.